Jaribu likujiapo kubwa, mwangalie Bwana. Mwanadamu hana msaada wote, mwangalie Bwana. Aweza kupa leo na kesho akakunyang'anya tena. Heshima aweza kupa na kakudharau tena. Kama Ayubu, simama kwa imani.
Mabibi na mabwana, niite Mr. Official Lorenzo Mnyema Oji, mtangazaji wa EPA TV. Hii ni EPA TV ambayo inakuletea vipindi kemkem ambapo utaenjoy mambo mengi sana. Ungana nasi mwanzo wa kipindi hichi hadi mwisho, ukitufuatilia kupitia kamera zetu za EPA TV. Tuko na sister, tunakwenda kupiga naye story, ana mawili matatu ya kutujuza kwa siku ya leo. Tuanze na salamu, mengine yafuata. Habari za size dada?
Salama.
Ni kwema?
Yeah.
Mishe zinasemaje?
Ziko salama.
Dada, ndugu zangu wangetaka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Beatrice.
Beatrice.
Yeah.
Na labda watu wangetaka kujua historia fupi ya maisha yako, ulipoanzia kazi yako na mpaka sasa ulipofikia. Labda ungetupa kidogo historia yako
Historia kuhusu kazi au
ya kuhusu kazi.
nilipoanzia.
Yeah.
Mi kazi nimeanza tu mwaka huu.
Ndio.
Ya ndo nilianza kazi zangu, nilianza kuimba kama kawaida tu. Lakini kwa sasa hivi Mungu anasaidia, ndo kama hivyo mnavyoniona yani.
Ndio. Na labda toka ulipoanza kazi, ulianza kazi mwenyewe, labda ulikuwa na watu, maana kuna wengine unaweza ukawa ulianza kazi na watu fulani, ikawa imetokea la kutokea ukajikata ukawa unafanya kazi mwenyewe, labda nilianza mwenyewe hadi ikawaje?
Mi nafanya kazi mwenyewe toka nilipoanza kwenye akaunti yangu, nimeanza peke yangu kama nilivyokuambia.
Ndio.
Sija na muda mrefu.
Yeah.
Nilianza tu mwaka hivi.
Ndio. Na labda ni yapi ambayo unakutana nayo ambao uyapendelei sana kwenye kazi yako, na labda maneno nini?
Maneno ni mengi tu, na sio kila mtu ambaye anaweza kukupenda na sio kila mtu ambaye anaweza kukuchukia. Kwa hiyo lazima maneno yawepo.
Ndio.
Ni hivyo.
Na labda ni kitu gani ambacho unajivunia kutokana na kazi yako?
Najivunia kwa sababu Mungu ananipenda sana na nafanya kazi yangu kwa uhuru, sijali maneno ya watu.
Kwa hiyo unapambana, una fight ila haujali maneno ya mtu yeyote, aongea anachokitaka, lakini uko busy na kazi.
Ndiyo.
Labda vipi management kwako imekaaje?
Management iko fiti, iko sawa.
Na labda mpaka sasa mtu mwingine yoyote yule mwana gospel au nani anataka kufanya ngoma na wewe, inatakiwa apitie vigezo gani ili akupate wewe?
Fuate tu, tutaeleweshana kidogo kidogo.
Labda tukiachana na wewe, ni yupi msanii mwingine wa gospel ambao unamwamini sana?
Hapa kambini au?
Ya hapa maeneo hapa nyumbani.
Mimi namkubali Febi. Ya, huyo namkubali sana tu.
Na labda wakisema tunaingia kwenye competition, wewe na Febi nani anaweza katoboa? Yeah.
Sijui. Ae.
Kwa wewe unajijua, yani unajijua zaidi. Mimi nikiimba huwa niko hivi na Fedi akiimba yupo kwenye hatua gani? Labda unavyojiona wewe ukienda kwenye competition nyinyi wawili, lazima mshindi atakuwepo. Labda wewe unaona yeye anaweza katoboa wewe.
Tunaweza tukatoboa sote. Na siwezi kusema eti naweza katoboa au yeye anaweza katoboa kwa sababu mtu ajionaje. Mtu anaona na watu.
Labda sasa kwa mtazamo wako na mtazamo wa watu, unavyoona watu wanavyokutazama na wanavyomtazama yeye, nani anaweza katoboa?
Sote tunatoboa kwa sababu tumekubalika si wote.
Nyote mmekubalika. Kwa nyote mmeanza kwa pamoja au labda kila mtu kuna ambaye alitangulia kabla ya mwenzake?
Sijajua hapo.
Kulingana, lakini tukisema kwa muonekano una nyimbo tatu. Labda kati ya hizo nyimbo zako zote wewe ndio una nyimbo zako ndo zilianza kabla ya nyimbo zake, au labda yeye ulitangulia hapo au ulishamsikia?
Na yeye imeanza kumsikia tu siku hizi.
Maana yake wewe umeanza kabla yake.
Sijui sasa.
Kwa hiyo hujajua kama yeye ndo alianza au wewe ndo ulianza. Lakini unasema nyimbo zake dhahiri uliweza kuzisikia kipindi hichi. Na labda sasa comment za watu ambazo zinazozuka mtandaoni kwamba kwenye kazi yako hii umeingia hivi hivi punde, lakini kazi yako inatembea kwa kasi, labda inawezekana unatumia ndumba. Sasa sijui unaweza kutufafanuliaje ukaambia watu nini?
Amna, ni msaada wa Mungu tu.
Ndio. Ni msaada wa Mungu.
Mungu anasaidia basi.
Kwa Mungu anatenda makuu yake kwako.
Ndo kama hivyo.
Hivi ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu labda unachowaandalia hapo mbele?
Naandaa vitu vizuri. Nachoomba tu anisaidie kushare na kucomment nyimbo zangu na kusubscribe. Ndiyo.
Hivi kulingana na kazi yako, ni nyimbo gani ambayo umeipiga wewe unaona inatembea sana na ni hit song?
Wasifu.
Wasifu. Labda kulingana na uandalizi wa hiyo nyimbo, wewe ulikuwa umeiandaa kwa kiasi gani ukaona labda maandalizi yako ndio yako vizuri, au labda kuna zile zingine nyimbo uliandaa ulikuwa na uharaka sana, au ile uliandaa ukiwa umetulia?
Zote naziandaa nikiwa nimetulia tu. Ndiyo.
Lakini kwa hiyo nyimbo uliona ilitembea sana kuliko zingine.
Ndiyo, naona natembea sana kwa sababu ndio ilikuwa wimbo wangu wa kwanza.
Kutokana na hizi nyimbo zako zote umejifunza nini kulingana na hiyo nyimbo yako kutembea sana kuliko zingine?
Najifunza nitoe vitu vikubwa sana kushinda yale ya zamani. Ndiyo.
Lakini kwa muonekano wa nyimbo zako unavyotembea inaonekana kwamba hapo awali ulipoanza ulikuwa tayari una nguvu, umetumia nguvu nyingi kwa kutembeza nyimbo yako. Yaani ulikuwa una juhudi, lakini kwa sasa hivi inaonekana kama juhudi inakuwa inapotea kutokana na kusukuma zile nyimbo zako zitembee kwa kasi. Yaani ulipoanza ulikuja na kasi sana, lakini licha kuwa kasi inaonekana, lakini kama imepungua hivi. Labda unaweza ukasemaje?
Hamna, kasi ni ile ile tu. Mimi naona kasi ni ile ile.
Wewe unawaambiaje hao ambao waliotangulia ambao wanasema hivi sasa hivi wako kwa, yani wako juu sana kwa kuwazidi nyinyi? Unawaambiaje wajiandae au inakuwaje?
Mimi siwezi kuambia ajiandae, anayepangia mtu ni Mungu.
Ila kwa kujiamini kwako unajua hapo mbele utatoboa sana, yani unakuja kusikika utakuwa maarufu zaidi hapo.
Mungu akisaidia.
Mungu akusaidie.
Ndio.
Labda mtu akitaka kuimba nyimbo na wewe inatakiwa afanyeje ili akupate?
Nilikwambia aje. Aje kwangu.
Aje kwako. Labda aweza akatumia njia yoyote kukutaka mtandaoni au Facebook, nini, Instagram, Twitter.
Hamna shida, jina langu ni hilo hilo.
Yaani jina lako ni hilo hilo tu unalolitumia sehemu yoyote ndio hilo hilo. Kwa kukupata kwako ni rahisi sana. La tuachane na hayo na tuongelee mambo mengine muhimu. Tukiachana na masuala ya muziki, ni kingine kitu gani ambacho huwa unakipendelea haswa?
Mimi hakuna kitu ninachokipendelea sana kushinda muziki. Mtu.
Labda vipi ndugu na jamaa na marafiki ambao wanakuzunguka au familia, kuanzia pale ulipoanza kazi yako ya muziki walikuchukuliaje na mpaka sasa?
Kunichukulia kivipi? Yani sijali.
Maana unajua kuna mtazamo tofauti kwa umma. Maana kuna mtu akianza kazi yake unasikia watu wanaanza kusema kwa pembeni, yule mwana fulani, unajua wabembe bana wana mambo yao mengine ambayo ni ya kashfa kidogo. Yaani yule mwana fulani anja bino boshile boekea na nini na nini, mambo kama hayo, umalaya au vipi? Labda maneno kama hayo hujawahi kukutana naye.
Ndo kama nilivyokuambia, mtu hapendwi na watu wote. Ndo hivyo.
Wewe ni mtu gani kwenye maisha yako humtaki?
Mimi nataka watu wote.
Kuna watu ambao baadhi yani tabia zao ambao huzitaki kabisa.
Hamna, nataka watu wote tu.
Kwa mtu mnafiki unataka, yani yoyote yule mwizi kibaka huko kwako twende.
Nawataka wote.
Kwa nini unawataka hadi walevi wezi? Kwa unatamani uwezi wao wengi sana.
Kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Mungu
Kwa Mungu ndo anataka watu waanze kuibwa.
Hamna. Na mimi siwezi kuwabadilisha.
Lakini una nini la kuwashauri sasa? Huwezi kuwabadilisha, lakini kwa mashauri yako, na maana nyimbo zako unazotupa sisi zinatupa funzo fulani. Na kwa hiyo unatubadilisha, ingawa kwamba hutaki, lakini unatubadilisha kutokana na kazi yako. Kwa labda na wenyewe unaweza ukawapa neno gani la kuwabadilisha?
Ndio kama hivyo. Yaani mimi sina uwezo wa kubadilisha mtu, lakini ambaye ana uwezo wa kubadilisha mtu ni Mungu. Naweza nikamwambia tu wamtegemee Mungu kwa kila jambo. Mungu ndio anatoa riziki na kila kitu.
Kwa hiyo ndugu zangu, hata wezi mnasikia, mtegemee Mungu kwenye wezi mtatoboa, si ndio?
Hamna.
Sasa wewe umesema hivi, yaani kila kitu tumtegemee Mungu, kwa kupitia kwenye Mungu tutafanya kitafanikiwa.
Oh, ukimtegemea Mungu hawezi kuiba. Kwa sababu Mungu kwake yani kuna kila kitu.
Kwa waachane na wezi, wamtafute Mungu.
Wamtegemee Mungu, ndio hivyo.
Manake tayari umeshawabadilisha. Ulisema huwezi kumbadilisha mtu, lakini ukimwambia achana na kuiba, mtafute Mungu, tayari hapo Umeshambadilisha mtu na umeshamuonesha ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya. Maana yake kila alichokuwa anakifanya sicho chema, atafute kile kilicho chema akifanye, si ndio kama hivi?
Ndo kama hivyo.
Labda wewe una neno gani la kuambia ndugu na jamaa na marafiki kwa siku ya leo ukiwa na kamera zetu za EPA TV?
Ndo kama hivyo nimewaambia tu, wamtegemee Mungu katika maisha yao yote, kwa kila jambo. Kwake Mungu inawezekana.
Na unawaachia neno gani mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia channel yetu ya EPA TV?
Mimi nawapenda sana na pia naomba wazidi tu kunisaidia kuangalia nyimbo zangu na kuzi comment. Wasisahau kusubscribe pia.
Okay. Ndugu zangu jamaa na marafiki ambao mnatufuatilia kupitia channel yetu ya EPA TV na mafans wa dada yetu, ila kuna kitu alituambia hivi, kuna nyimbo yake ilitembea sana. Sasa na sisi tunataka tuenjoy na sisi tusikilize, tuseme aisee, hii imeua kweli. Labda tumwachie mic kwenye mkono aweze kutupa kionjo kidogo tuweze kuenjoy nasi tukiwa naye. Okay, asante. Asante ndugu jamaa na marafiki, na imani mmeenjoy mambo mengi, mmemsikia dada yetu amesema nini hapo. Ni comment yenu tunaisubiri kwenye channel yetu ya EPA TV. Na ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji. Ya, ila tusiwadanganye kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa ungana nasi EPA TV. Kwa wale ambao hawaja subscribe waweze kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wawe wa kwanza kupata video zetu zinatoka siku kadha kadha. Asante kwa kuchagua EPA TV.